Ukistaajabu ya Musa basi subiri uyaone maajabu ya ng'ombe huyu.
Hivyo ndivyo imefanya mpaka ikaua.
Si kisa cha simba kukosa nyama akala nyasi, la hasha. Badala ya kula nyasi kama wanyama wengine, ng'ombe huyu ana uchu na ari ya kuwala wanyama wenzake.
Iko na mimba imebaki.
Na kufikia sasa mbuzi na kondoo wameng'atwa hadi kufa na ng'ombe huyu kwa muda wa majuma mawili yaliyopita. Ng'ombe mwenyewe ana mimba ya miezi 7 na alianza kuonyesha tabia hii za kipekee majuma kadhaa yaliyopita.
Msichana wangu akaniita, "Dadi, hebu kuja uone." Kutoka nje, ya alikuwa amefikiria imezaa mtoto. Sasa mimi kukimbia kuangalia ndani nikapata ni mbuzi. Hesa kura side moja, karibu imemaliza. Ndio nikatoa hiyo. Baada ya 2 days tena ikafuruta nyingine mahali sinakanga huko. Tena naye pia imekula.
Mmiliki wa ng'ombe huyu Charles ana wasiwasi mwingi kuhusiana na usalama wa watoto wake ambao mara kwa mara humlisha ng'ombe huyu.
Vile naangalia iko watoto hawezi karibia hiyo ng'ombe. Juu imekuwa mnyama sasa. Unajua kitu ikula damu ikipata yoyote inaweza kukula. Hiyo inaonekana sasa inastahili pengine itengwe kando na wanyama ama ichinjwe.
Majirani wa hapa pia wameshangazwa na tabia za ng'ombe mla kondoo na mbuzi, na kwao tangu wazaliwe hawajawahi ona tukio kama hili, na wanadhania kuwa huenda mapepo wamemwingia mnyama huyu.
Ingine mimi nafikiria kuna shida ya madini katika ng'ombe yenyewe, kwa sababu tumekuwa na kiangazi kwa muda wa zaidi ya miezi 6 hapa. Kwa hivyo ng'ombe amekosa nyasi ya green ambayo iko na madini ya aina mingi kwa damu yake. Sasa ikiwa ina ukosefu huo, inaweza utafuta kwa njia yoyote ile, lakini sio hii ng'ombe tu amekuwa katika hii area. Hiyo ndio nashangaa.
Kwa sasa wamiliki wake wanapanga kutafuta ushauri wa daktari wa mifugo ili kubaini chanzo cha kioja hiki. Hii ni licha ya ng'ombe huyu kupewa chakula na madini muhimu yanayohitajika.
Tunaiangalia tu, tunadhani itazaa tena kule mtoto mwenye nayo. Tunaiongojea tu.
Tom Wanjala, Citizen Nipashe.